Asante kaka.
Haya.
Samahani. Mambo.
Poa, mzima?
Ah, safi. Nani nimekuta toka muda mrefu lakini nataka kusimama imeshindikana.
Ndo nimesimama hapa na kusikiliza.
Ah, mimi toka muda mrefu nakwambia kwamba nakupenda lakini unaona jibu langu hata unipi.
Unanipenda mimi wewe? Sasa ndugu yangu, una hivi ulivyo jamani, hivi utampenda nani wewe? Eh?
Lakini mbona niko kawaida tu.
Hivi ukiniangalia mimi na wewe tunaendana, yani mavazi tulovaa.
Hapana.
Sikia nikwambie, wanaume wenzako saizi wanatafuta hela. Sasa wewe ulivyo, nani atakupenda eh? Hivi unajua unanifurahisha, halafu nisikilize, siwezi nikatembea mimi na kichaa, sijui unanielewa? Nisikilize, sitaki tena ukiwa umevaa hizi nguo zako za maajabu hizi unisimamishe njiani, watu si wataniita chizi sasa.
Lakini mimi mwenyewe ni mtu na Mungu hakufanya makosa kukuumba hivi. Mimi najua hii masuala ya hela ni jambo tu la kupita. Mbona watu wanapata hata kama ukubwani. Mimi na mimi tukiwa wote pamoja tutapata tu hizo hela. Tutapata, Mungu naye ni atatusaidia.
Yaani niwe pamoja na wewe niambie naishi na chizi? Sikia nikwambie kaka, tafuta kwanza hela, hapo ndo utanitafuta mie. Upo? Sitaki mazoea. Ukiwa hivi usinifate, unaniharibia sifa mtaani. Wewe umri huo uliokuwa nao babangu ungekuwa ushapata hela kitambo. Lakini sema hela mnazo, lakini mnashindwa sasa kuzitumia. Sikia nikwambie, mimi siwezi kuishi na chizi.
Lakini hawa
Hebu niache mjinga mkuu, usinizoe.
Wadogo zangu. Je, ulikuwa ulivyofurahi eh? Au ulivyofurahi?
Sasa dada, unachofurahia wewe ni kitu gani?
Ah, jamani.
Au umetuletea chakula?
Chakula, yaani ni zaidi ya chakula.
Ah, kaka yeye bana, ongea na dada.
Sasa unafurahi chakula kiko wapi?
Sikilizeni kwanza. Yaani hapa dada yenu leo. Yaani kama ni dua mliziomba, kweli Mwenyezi Mungu kasikia kilio chetu. Mimi hapa nimekutana na zali la metali. Nisikilizeni, msifanye masiala.
Eh, haya tunakusikiliza ehe, zali gani?
Kwanza habari za njaa kuanzia sasa hivi mzisahau. Mmenielewa hivyo? Hmm? Aha.
Sawa, tunakusikiliza.
Ndio tunaenda kuwa matajiri hivyo. Tunaenda kuwa matajiri, yaani matajiri wale wenye pesa, sio matajiri wa kitoto, yaani matajiri matajiri hasa. Mjiandae tu kutumia pesa, mjiandae kuwa na maisha mazuri, yaani mjiandae yale maisha ya kuwa sasa, wewe kama ulikuwa hali ya chini, uko hali ya juu sasa. Kuanzia sasa hivi ninavyoongea hivi, masaula saula vitu tunavyovaa hivi, wewe unasema sijui magongo, yaani haya yatakuwa madekio.
Dada, hivi umekula?
E, mimi basi hata njaa naisikia
Eh.
Huyu bana huyu.
kwa furaha nilionayo.
Huyu huko alikotoka amekula.
Na yeye na ndio maana anafika anatuchangamsha tu. Ah. Sasa tunachangamkaje tuna njaa?
Sawa, mi naona naongea tu kwa maneno, labda nifanye vitendo.
Tukanunue wali. Yeye amekupikia mimi kweli. Ah, sasa tununue wali tutapikia wapi hapa?
Sasa ndio kwamba ntilie wali na nyama, moja mimi wali na nyama wewe. Wewe sio kwa mikate sio nini.
Ah, kweli.
Yee, sasa tukapeke wali.
Twende sasa hivi.
Msikilizeni, niliwaambia mnisikilize kwa makini ninachokiongea.
Eh? Eh. Tunakusikiliza. Tunakusikiliza. Kwani nishike mimi unaishika wewe?
Sasa na mimi nishike.
Kitambo.
Sana.
Hebu siona sije nikakuibia, sije nikakuibia.
Eh? Dada, ehe. Hebu tuambie kuna nini?
Hii hela hii mnavyoiona hii shilingi ngapi kwanza hii?
10,000.
10,000.
Mbona muonyeshe kufurahi basi?
10,000.
Okay, sawa.
Sasa basi, hii hela ndio itakayosababisha kututoa sisi katika huu maskini tuliopo nao.
10,000.
10,000 hii unaidharau eh? Hii hela kwanza sio ya matumizi.
Feki au?
Hii hela OG.
Basi ndio
Hii original kabisa. Ila sasa hii hela inatakiwa manuizi.
Sasa manuizi tunaoga dawa ama tunaoga nini?
Hatuogi dawa wala nini. Umaskini wetu sisi utaisha kupitia hii hela.
Sawa dada, hem tuende kwenye point.
Maana hatuelewi hili wala lile, maana sio 10,000 sio maana utajiri. Sehemu tueleze.
Sawa. Mimi nilipokuwa katika harakati zangu za kuombaomba nikakutana na huyo kaka, basi nikamuomba msaada, ndio akaja akaniambia kwamba msaada wenyewe anautoa ni wa masharti, ndio akatoa hii 10,000 akasema tunuie hiyo hii hela, tutapata nyumba nzuri na maisha yetu yatakuwa mazuri, ila masharti yenyewe sasa, tusivute sigara, tusinywe kinywaji chochote zaidi ya maji,
Sasa
tusivute bangi na tusifanye uzinzi ndani ya ile nyumba. Na mambo mengine machafu tusifanye ndani ya ile nyumba ndani ya siku 30. Mmenisikiliza? Lakini
Hebu ngoja kwanza. Yaani maanake tukishanuia kwenye hii hela hayo ambayo umeyasema, sisi tunaenda tusivute bangi, tusinywe pombe, tusizini, sijui tusifanyaje, tusinywe soda zaidi ya maji. Ndani ya siku 30 tu.
Ndani ya siku 30.
Kwa baada ya hapo maanake tunakuwa matajiri milele.
Yaani tunakuwa matajiri milele kabisa na tutasahau kabisa kama tuliwahi kuwa matajiri.
Dogo, ona mimi
Kwa kweli yani, japokuwa anasema serikali hawaamini uchawi, ila sisi sio serikali. Kwa nini siamini kakaangu?
Huu sio uchawi, huu sio uchawi. Sisi tunaenda kuwa matajiri, ni kunuia tu.
Tufanyeni jamani, tufanyeni.
Mimi nadhani mtu nuie tu mtu kama ikishinda na dada nikwambie, isipotea hiyo hela yako, isipokoma sijui itapotea. Ilipotea tunaenda kuinunua wali. Yaani nanunua Sasa hivi.
Sasa hivi.
Kwa mimi Mimi kwa mimi siamini hili wala lile.
Wadogo zangu.
Tunuie tu ishinde kupotea tu kando zote sisi
Sasa tutafanyaje?
Wewe tunuie. Tunakula wali na kusaza.
Anaanza nani?
Naanza mimi, anaanza dada.
Mimi naona shauku bwana.
Si moyo moyo ama ni sina ya kwamba nanuia yale tu ya kwenye nyumba basi. Tunaweka wapi hapa?
Tuweke hapa.
Mpe
Uweke wewe mwenyewe.
Isipopotea wali uruhusu.
Wadogo zangu bwana hawa. Haya.
Tusubiri. Kwa mguu. Oh, mbona ipo? Unajua mimi kuna kama vile naanza kuamini eti. Usicheki jambo.
Yaani hata sielewi niongee nini hapa. Dada, kumbe kweli.
Ongea nini? Yaani hapa ndio umaskini bye bye. Umaskini bye bye.
Wageni kama wanajisikia kizunguzungu yani.
Kaka, mbona uchue tena?
Kitu kinaniuma.
Na wewe tena?